Twende kwa Haji Manara na huyo. We. Nasikia dege dege. We. Mama. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Kwisha. Wameachana. Alhamdulillah. Wameachana. Ha. Mambo ni mazito. Jamani. Ah, pole Zai. Zai pole, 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 pole pia pole Zai. Mbona inuksi baraha tafulani alichokiandika Zai humo ndani cha ukweli chote, cha ukweli chote. Kweli kaka, story iko hivi. Huyo binti mnayemuona hapo anaizungumziwa, alichokizungumza Zai ni cha kweli chote, sio kiki. Maana nilikuwa ninakaa kimya, najua anataka kuizima kiki ya Simba. Sio kiki, ni kweli. Nimepigiwa simu, nilikuwa nimelala. Sasa hivi jamani, huyo aliyekuwa hapo, aliandikwa hapo ni mdogo wake na Zai. Yaani huyo binti ana miaka 17, anamuita Zai shangazi. Mama yake anaishi London, kama sio London si USA, anaishi nje ya nchi. Kweli nakumbuka Mai alisemaga kwamba Zai aliondokaga wiki moja kwenye harusi ya Hamisa, aliondoka. Ni kweli Zai aliondoka. Zai kavumilia mengi. Zai mama manyanyaso mengi unaambiwa. Haje mtu apinge hii kesi jamani, hii kesi iko clear kabisa, ipo ukweli. Huyu binti anamuita Zai shangazi, anamuita Zailisa shangazi. Umeonelewa vizuri? Kwa hiyo huyu binti ni kweli alikuwa anatembea na mjomba wake. Katembea na mjomba, unaambiwa ndani mtoto kaanza jeuri, kaanza kupiga vikumbo Zailisa, kaanza kumjeulia Zailisa. Zailisa kavumilia mengi. Leo Zailisa watu mnajiuliza mbona juzi walikuwa wote? Kumbe juzi alikuwa hajui Zai. Zai kaja kujua leo asubuhi. Mtiti umeanza leo asubuhi. Zai mambo amemfika hapa ndo kalimwaga shuzi. Jamani, ndo hakuna, wameachana kweli. Na Zai, na wewe uache tabia kuchukua ndugu zako wote kuwapeleka kwa mumeo. Huyo ni mumeo, mwanaume pia ana hisia, ndugu yangu. We Zailisa we. Jamani, haya. Habari ndio hiyo. Hakuna kingine kilichoendelea. Manyanyaso, sijui nini, sijui nini, hakuna. Kesi ilitoka ilifika kwa mkubwa mmoja. Mmenielewa uzuri? Kesi imeenda kwa mkubwa mmoja. Huyo mtoto mwenyewe alimpigia simu mkubwa, akaenda kumhadisia. Mkubwa alimuita kaka Haji akamwambia, bwana kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kuna hivi na hivi hivi, acha. Hii issue ishamfikia mkeo. Hukuitwa kaka? Uliitwa. Ukapewa onyo, lakini kesi ilikuwa ishe kifamilia. Umeona? Lakini Zai imemfika hapa, Zai ndo kajua leo asubuhi kwamba kweli umetembea na sijui ndo niseme mjomba, sijui ndo mwanae, sababu Zai ni shangazi mwanae. Ulikuwa unatuma dereva anamchukua mara Slipway, mara Seacliff, mara wapi wapi, mnaonana juu kwa juu. Ya! Oh! Jamani, hey! Kwisha, hakuna kingine, ni hivyo, kwisha. Nilijua ni kiki, hakuna kiki. Jambo lipo hadharani. Nimemaliza. Ili limeniliza sana. Jamani, ninavyowaambia mpaka sasa hivi, ndugu yangu Zailisa ana talaka hizi muda huu hapa. Talaka tatu kapewa. Yaani tatu kwamba tuonane duniani mpaka kesho kwa ahera kwa Mungu hatujuani. Sio mke wangu wa duniani wala kivuli wala mchangani. Haji Manara katoa talaka tatu kwa Zailisa, shughuli imeisha. Imeisha. Zai sasa hivi anapanga vyombo vyake, anaondoka na ndugu zake. Upo? Jamani, mimi sipendi watu waachane.